Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Tunakutana tena katika kijiwe chetu kizuri cha kuweza kukujuza habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Wewe ambaye umekwisha kusubscribe ni kushukuru sana, lakini wewe ambaye bado, tafadhali unaweza kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali tunazoziweka kila zinapojiri. Na leo tuna stori kubwa sana inayohusisha timu ya Simba pamoja na Yanga, lakini pia ikihusisha GSM, wale wadhamini ambao wanaidhamini timu ya Yanga, na hii ni mara baada ya juzi wadhamini hao kuweza kuwatumia viongozi wa Yanga barua inayoeleza ama inayotoa maelezo kwa habari ya kutokushiriki tena katika baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika timu hiyo ambavyo inasadikika kwamba havipo katika mkataba walioingia kati ya timu ya Yanga na wadhamini hao ambao ni GSM. GSM iliweza kusitisha baadhi ya mambo ambayo imekwisha kuyafanya, ikiwa miongoni mwa mambo hayo ni kuwalipa baadhi ya wachezaji, lakini pia kuwasajili wachezaji pamoja na makocha waliotokea nje akiwemo kocha mkuu Luc Eymael pamoja na kocha wa viungo. Sasa baada ya barua hiyo kuweza kuwafikia viongozi wa Yanga, jana waliweza kuketi ama kukaa kwa ajili ya kuzungumza ama kuweka sawa swala hilo, na baadhi yao wakiwa tayari wamekwisha kupewa adhabu ya kusimamishwa kushiriki mambo yanayoendelea katika klabu, lakini wengine wakiwa tayari wamekwisha kujiuzulu wao wenyewe. Katika hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Gambo yeye amekuja na jambo akiwa kama shabiki, ameweza kuzungumzia pia kuhusiana na sakata hilo linalowahusisha timu ya Young Africa pamoja na wadhamini wao ambao ni GSM. Lakini kikubwa ambacho mkuu wa mkoa ameweza kukizungumza, ameeleza kwamba hakuna sababu itakaowafanya waweze kuacha kushirikiana na GSM na Yanga. Amewakumbusha kwamba huyo mdhamini wakimpoteza ni ngumu kupata mdhamini mwingine, kwa sababu wafanyabiashara walio wengi kwa kipindi hiki hawataki kuingia katika masuala ya kimichezo. Hivyo amewasisitiza Young Africa kuweza kuendelea kuwalinda wadhamini wao, lakini pia kukaa nao vizuri, kuzungumza nao, na yale mambo ambayo yanakwenda tofauti na makubaliano basi waweze kuyazungumzia mezani na sio kuita vyombo vya habari wala kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mkuu wa mkoa ameweza kuizungumzia kidogo sana kwa habari ya timu ya Simba Sports Club, lakini pia akihusianisha goli alilofunga Morrison ile tarehe 8 Machi mwaka huu. Huyu hapa mkuu wa mkoa akizungumza.
Yanga imekuwa na changamoto ya muda mrefu ya uongozi, imekuwa na migogoro ya muda mrefu ya viongozi. Angalau safari hii tumeona wamepata viongozi na tukaona ni viongozi ambao walikuwa na mikakati na mipango ya kuweza kuisaidia timu, na tumeona pia wameweza hata kuwashirikisha baadhi ya wadau kuweza kuisaidia timu kutoka kwenye ile hatua ya mwanzo ya kutembea na kuombaomba bila kuwa na vyanzo vya uhakika, lakini angalau tumeona katikati kupitia uongozi uliopo angalau ameweza kushawishi baadhi ya wadau, wameweza kushiriki. Lakini changamoto nayoiona mimi kubwa kwenye timu ya Yanga, lazima sasa iwe na mfumo rasmi, lazima ikiwezekana iwe hata ni kampuni ikiwezekana kuwe na utaratibu ambao unaeleweka, lakini ile tu ya kuwa na viongozi alafu viongozi wanategemea kuendesha mambo kwa utashi wao, wakati mwingine inakuwa ni changamoto kidogo. Ndio maana hata leo unakuta uongozi unaweza ukakaa ukafikiria jambo zuri, ukatafuta mwekezaji, wakaingia naye pengine mkataba kusaidia au kutoa mchango kwenye masuala mbalimbali. Wanakuja baadhi ya watu wengine kama ni wanachama au ni watu gani, wanaanza kujenga hoja ambazo baadaye zinaleta mtafaruku na zinaleta mgogoro. Lakini kama ingekuwa ni pengine kampuni pase ambayo ipo pale kwa mujibu wa sheria, namna ya kumengage mtu inajulikana, namna ya kushirikiana mtu kwenye masuala mbalimbali inajulikana, pengine ingetatua migogoro mingi zaidi. Maana changamoto Yanga imekuwa ni kama timu ambayo haina mwenyewe, yani timu ya kila mtu. Mtu anaweza akaona leo kuna changamoto fulani, wanachama wa tawi fulani wakaitisha mkutano wakatoa kauli. Sasa kwenye mambo ya kuhusu uendeshaji wa timu na uwekezaji wa timu, Mwekezaji yote anataka mahali paliko salama, mahali ambako hakuna migogoro, mahali ambako mchango anaotoa utaheshimika, na kama hapata kuwa na utaratibu mzuri, tutapata changamoto muda mrefu ya kupata watu ambao watakuwa tayari kushirikiana na uongozi ili kuweza kuifanya Yanga ifike mbali zaidi. Kwa mfano ukiangalia mfano kama Simba, changamoto zipo, lakini unaona kabisa wana utaratibu ambao unaeleweka kwenye namna ya kuwaengage watu mbalimbali, kushirikiana nao kwenye kuendesha na kuongoza timu yao. Kwa hiyo ni vizuri na Yanga pia tukatafuta namna ya kufanya kupitia viongozi waliopo, tuwaamini, tuwaheshimu, tuwape ushirikiano na mipango yao wanayoifanya iwekwe wazi ili wanachama wafahamu, lakini pia na Watanzania wajue. Inatakiwa utulivu tu, kwa sababu kumpata mtu kama GSM kuja kipindi hiki kuamua kuungana na klabu na uongozi wa klabu kusapoti baadhi ya mambo ni wazo zuri na ni jambo zuri, kwa sababu wafanyabiashara wengi sasa hivi hawapendi kushiriki kwenye michezo. Wale tulikuwa tunawajua zamani wengi wamejitoa. Kwa hiyo ukimpata mmoja ambaye ameamua kuungana nanyi kushirikiana, lazima muangalie vizuri, lazima mumlinde, lazima kama kuna baadhi ya changamoto zipo na hazikosekani, kila mahali zipo, ziwekwe vizuri, mkae mezani, mzungumze, mjadiliane, lakini sio kuanza kwenda kwenye mitandao, kuanza kuita media, kuanza kushutumu, kwa sababu yule ni mfanyabiashara, ana brand yake, angependa pia kuimaintain hiyo brand, lakini pia ni mfanyabiashara ambaye hawezi kusapoti kitu bila kunufaika. Anategemea na support Yanga, anaipenda Yanga, lakini pia atumie Yanga kutangaza pia business yake, kutangaza pia product zake, na hakuna ambaye anafanya kitu chochote bila kupata return. Kwa hiyo kitu ambacho ningeshauri kwenye washabiki na viongozi wa Yanga, wawe watulivu. Kama kuna mambo mmekubaliana na GSM ayafanye vizuri. Kama kuna masuala ambayo mnadhani yamekwenda nje ya mkataba, ni vizuri akaitwa, mkakaa naye, mkamweleza concern zenu. Kama mnadhani kwamba kuna haja ya kuongeza hela kidogo ili aweze kusapoti zaidi, akaongeza. Au kama mnadhani kwamba astiki kwenye mkataba, mkamshauri, kwa sababu mambo haya ni makubaliano na ni mazungumzo. Hili swala la kusema kwamba anaingilia, anasajili wachezaji, na umesema Morrison, mfano Morrison, sasa mwana Yanga ambaye atakuwa anachukia kusajiliwa Morrison nitamshangaa sana, kwa sababu mimi Morrison hata asicheze mwaka mzima, ile kuifunga Simba peke yake tu mimi inanitosha kabisa.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo ameyaeleza mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Gambo, lakini pia akaeleza kwamba hata kama Morrison hatocheza kwa mwaka mzima, basi yeye tayari alikwisha kuridhika na lile goli ambalo alilifunga tarehe 8 Machi pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club. Tukiachana na habari hiyo ambayo imehusisha GSM pamoja na Yanga, lakini pia mkuu wa mkoa wa Arusha akizungumzia timu ya Yanga, tuangazie habari inayomhusisha beki wa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa namaanisha Simba, na tunamzungumzia zaidi Pascal Wawa ambaye ameweza kutuma salamu zake kwa watani wa jadi na baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga na wale wa Simba kuhusiana na wale ambao wanadhani ama wanahisi kwamba huenda viwango vya wachezaji hao vinaweza kushuka watakaporejea baada ya zile siku 30 za mapumziko kabla ya kurudi tena uwanjani na kuendeleza vile viporo ambavyo vimesalia ili Ligi Kuu Tanzania Bara iweze kufika katika ukomo wake. Beki wa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club Pascal Wawa amesema mapumziko yanayoendelea hayatawafanya warudi nyuma na badala yake wanajiimarisha zaidi ili kufikia malengo yao ya kutoa ubingwa wa msimu huu wa mwaka 2019 2020. Wawa amesema kuwa wanatumia vizuri mapumziko kurekebisha upungufu waliobaini katika mechi zilizopita na kujiweka imara kuwakabili wapinzani wao. Beki huyo wa zamani aliyewahi kuichezea timu ya Azam FC alisema wanajiandaa kuendeleza kasi ya ushindi kama walivyokuwa nayo kabla ya ligi kusimama licha ya ushindani uliopo katika kila mchezo. Amesema pia Simba ina mikakati ya kuhakikisha wanatwaa ubingwa wa ligi hiyo kwa mara ya tatu mfululizo, hivyo mapumziko haya yanaendelea na wanayatumia kutekeleza programu maalum waliopewa Na benchi la ufundi. Programu ambayo wamepewa wachezaji wa timu nyingi na benchi la ufundi pamoja na makocha wao kwa ujumla ni programu ya kuendelea kufanya mazoezi wanapokuwa nyumbani, lakini pia baadhi yao wakiwa wanaendelea kurekodi klipu mbalimbali za mazoezi wanayoyafanya na kuweza kuzituma, huku makocha wao wakiendelea kuwafundisha kupitia mitandao, huku wakiendelea pia kuwapa nafasi ya kufanya mazoezi na kuwafuatilia kwa ukaribu ili kujua kama mazoezi yanafanyika kama walivyokubaliana. Hapa namnukuu Pascal Wawa anasema huku tukiwa na malengo yetu ya kufanya vizuri kwa kutoa ubingwa kwa mara nyingine, muda huu wa mapumziko tunaotumia kwa ajili ya kujiweka fiti kwa kufanya mazoezi ili tutakaporejea tuendelee na makali yale yale, moto ule ule, alisema Pascal Wawa. Ameongeza pia katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi haitawafanya kubweteka kwa sababu timu nyingine zilizo chini yao zinapambana kufika katika nafasi hiyo ya juu. Hapa tena anazungumza ligi ipo katika ushindani mkubwa, kufikia malengo yanayotarajiwa ni lazima tupambane kuhakikisha tunafanya vizuri katika michezo yetu ya mwisho wa kumaliza msimu, alisema tena Pascal Wawa. Timu ya Simba ikiwa inaongoza ligi ikiwa na pointi 71 na safu ya ulinzi ya timu hiyo iliyoko chini ya beki huyo raia wa Ivory Coast imeruhusu mabao 15 katika mechi 28 walizocheza.